Ucha Mungu.
Naam.
Maana halisi nyingine ni kwamba ucha Mungu alla yaraka Allahu fima nahak.
Naam.
Tumefahamiana?
Naam.
Ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuona katika yale aliyokukataza. Wa alla yufqidaka fima amaraka, na asikukose Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale aliyokuamrisha.
Amara.
Hiyo ndo maana halisi ya nini? Ya ucha Mungu. Japokuwa al-Imamu Ali karramallahu wajhahu yeye amefasiri ucha Mungu katika maeneo matatu. Kwanza, al-khawfu bil jalil, kwamba maana ya ucha Mungu al-khawfu bil jalil, kwanza ni kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu, kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, na kufanya kazi kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani tukufu. Lakini wal istidadu biyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya nini? Na siku ya Kiyama, kwa maana ya siku ya mwisho. Tumefahamiana vizuri? Hiyo ndo maana halisi kwa upande wa al-Imamu Ali karramallahu wajhahu. Walakin falsafatu taqwa huwa falsafa ya uchamungu ni